Simame. Mimi ni kivuli kinachotembea, ndege asiye na mkazi. Mimi ni kivuli kinachotembea, ndege asiye na mkazi. Nipo natapatapata tu barabarani. E Mungu nipe nguvu, nisimame.
Mama,
Wewe Nuru. Wewe. Kwa muda wote mimi nakuita huko ndani, ina maana unisikii? Unadharau eh? Yaani mimi nimekupa kazi ndani, bado unaendelea kufanya upumbavu hapa.
Mama, nishatenga kila kitu, bado wewe tu kupakua chakula.
Hebu niondolee upumbavu wako.
Pole mwanangu, wewe ndo uzito wangu, tegemeo langu, unimulikie niuone mwaga nilipotea.
Wewe. Hivi vyombo umetenga saa ngapi? Wakati natoka ndani hakukuwa na vyombo hapa.
Kama nilivyokuambia mwanzo, bado wewe tu kupakua chakula.
Makubwa. Hebu nipishe.
Afande Ruiz, familia yangu ina matatizo sana. Na kuomba uje nyumbani mara moja. Ya.
Hebu kamwite baba yako. Fanya haraka bwana.
Baba, chakula tayari.
Mama anakuita.
Sawa mwanangu, nakuja. Nuru mwanangu. Una shida gani? Mbona kama hauko sawa?
Hamna shida.
Mama Nuru. Twende basi tukae. Naona chakula kinanukia sana. Umepika vizuri.
Kama kawaida yangu. Napenda kukupikia vitu vizuri. Ule ufurahi, unenepe mume wangu. Mimi nataka ule unenepe, kitambi kikutoke.
Acha!
Mr. Nyanza, unajua sisi kama jeshi tunafanya kazi kiustadi mkubwa sana. Lakini lengo niko hapa kwako ni kukupa taarifa kwamba mpaka sasa kweli hatujafanikiwa kuona mwili wa binti yako. Lakini tunaendelea kulifanyia kazi. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini tuna taarifa nyingine pia. Katika upelelezi wetu tumegundua kwamba kuna mawimbi ya sauti ambayo yamepatikana kwenye simu ya binti yako. Yanaranana kabisa na sauti za moja kati ya wafanyakazi wako.
What?
Lakini tunaendelea kulichunguza kwa weledi mkubwa kabisa. Kama tutapata taarifa tofauti na hivyo, nitakupa pia.
Baba Nuru, unamwona mwanao alivyokuwa hana adabu eh? Na siku zote nimekuwa nikikwambia kwamba Nuru hana heshima. Unaona kilichotokea leo. Tena nashukuru Mungu, mbele ya macho yako umejionea mwenyewe. Yaani ndio maana kukaa na watoto wa watu ni mitihani, mitihani, mitihani. Binti. Au kwa sababu mimi sijakuzaa? Kwa sababu yaani nyinyi ndio mnaotoka mitaani huko mkasema oh, mama wa kambo mbaya, mama wa kambo na, lakini nyinyi wenyewe ndio tatizo. Umeona mume wangu? Sijakuhadisia. Umejionea kwa macho yako. Ananikataza kula chakula ambacho umekitafuta wewe mume wangu. Kwa mimi sina haki ya kula chakula ambacho umekitafuta wewe.
Nuru. Hivi una akili timamu? Akili yako iko sawa? Kwani una shida gani Nuru mwanangu?
Baba, naomba tuondoke.
Tunaenda wapi?
Please babangu, naomba tuondoke.
Hebu samahani mama Nuru.
Kiukweli hii kazi imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Kwa sababu kila ninavyojitahidi kupiga hatua kwenda mbele, naona kabisa narudishwa nyuma. Yaani siwafichi. Yule binti ana nguvu za kishirikina. Kwa sababu kwa mimi mwenyewe ninavyojijua na kwa jinsi ambavyo nazidi kupambana ili mradi hili jambo liishe, sio kukaa mpaka leo hii na kukosa suluhisho kuhusu hili swala.
Hivi unachokizungumza kweli kinakuingia akilini? Kweli jinsi ninavyokufahamu wewe anakushinda yule mtoto mdogo? I see. Unaenda kunichanganya, yani unanipandisha wadudu. Dadi, mtoto ananipandisha wadudu ujue. Kwa matukio tuliyofanya, wewe kazi hiyo inakushinda, ina ugumu kiasi gani? Au yule jamaa saa hizi ashaanza kukupelekea moto ile unapagawa. Kwa mimi unanichukulia kama Zuchu. Unanichukulia unanimudu. Oya wewe mwanamke usijisaulishe. Wewe mwanamke usijisaulishe. Mimi sio mtu wa poa kabisa. Oya, nitakufanyia tukio la ajabu. Yaani nitaanza na wewe hapo namalizia yule mshamba mwenzio. Dadi, mwelekeze huyo.
Hapana ofisa. Vijana wangu nawaelewa. Nimeshafanya kazi nao muda mrefu sana. Na si watu wa tabia hizi. Endeleeni na uchunguzi vizuri.
Sawa, binadamu ni kiumbe ambaye anajificha kwenye uvuli wake. Unaweza sema hivyo kwamba labda niko na watu wangu na waamini kwa miaka zaidi ya 100, lakini huenda hujui kila mtu anawaza nini akilini mwake. Sawa, mimi lengo langu ni kukupa taarifa, lakini hacha sisi tuendelee na kazi. Tutakupa taarifa zaidi kadri inavyowezekana.
Sorry.
Ndio.
Okay, labda hatuwezi tukafanya njia nyingine aina yoyote ile.
Mzee Nyanza, njia yoyote nyingine unamaanisha nini? Unamaanisha kwenye kuupata mwili wa binti yako tutafute njia nyingine? Au njia nyingine kwenye jambo?
Okay. Basi niwaache, endeleeni na kazi. Tutapeana taarifa.
Sawa, kwa lolote lile nitakupigia ama wewe utanipigia, sawa? Haya Mzee Nyanza.
Unajua mwanangu, unanichanganya sana. Kuna watu wanatafuta chakula usiku na mchana lakini hawafanikiwi. Kuna watu wanatamani hata kipande cha mkate. Lakini mimi nakupenda baba yako, napambana kwa sababu yako mwanangu. From nowhere unakuja tu unataka tutupe chakula. Kwa nini?
Baba, kuna siri kubwa ambayo wewe hujui, ila usijali. Baba, kwa sasa hiki chakula kiko tayari, unaweza ukakimwaga.
Maki, unajua kuna wakati wa masiala afu kuna wakati wa kazi, unaitambua hilo? Yaani Maki ambaye nimjua mimi, hodari, mchapakazi mzuri, yaani mwanaume yule akushinde? Hapana. Wewe umeenda kufata mapenzi, umesahau kazi ambayo tulikupatia sisi. Yaani tunakwambia nenda kafanye kazi, wewe unaenda kule asubuhi unalala naye, unaamka naye, usiku unalala naye, unaamka naye. Ndicho ambacho tulichokutuma. We pusi, mimi mwenzako inaga ushemeji, ainaga ushemeji chewa. Nitakuja kufanya kitu kibaya kwanza wewe mpaka yule, naanza na yule, nakata kichwa, nikija kwako nakata kichwa. Ushemeji huko, hapa tupo kwenye kazi. Wewe mwambie malaya wako kama hataki kufanya kazi aseme, kama hataki aseme. Oh, tunapoteza muda sasa hivi. Wewe vipi?
Hello? Yeah, Mr. Mijafa. Swala limeshakuwa zito kwa upande wetu. Hivi ninaongea muda si mrefu, afisa wa polisi amekuja hapa upande wa upelelezi, na wanadai kwamba katika upelelezi wao upande wa sauti, inasemekana kwamba sauti walioisikia kwenye simu ya marehemu binti yangu imetokana kwa vijana wako wewe. Hivyo basi, naomba unisikilize. Tambua kwamba damu ya binti yangu imeshamwagika. Kikubwa ninachokusisitiza, hakikisha hili jambo linakuwa siri yako na siri yangu. Nadhani umenielewa. Okay.
Hivi mnanishukuliaje mimi? Na wewe Jiti, hivi tumefanya mambo mangapi mimi na wewe? Eh? Mambo mangapi ambayo nimefanya mimi na wewe? Ina maana unajizima data eh? Unajisahau eh? Mimi Maki niko tayari kuhatarisha maisha yangu kwa ajili yako, afu unaniona mimi bogazi, si ndio? Ina maana kazi hii tu unashindwa kunivumilia mimi? Nafanya kazi za hatari kwa ajili yako. Niko tayari hata kuua mimi kwa ajili yako. Nisikilize my dear. Kama unataka tufanye kazi, naomba tufanye kazi. Naomba unipe nafasi ya kufanya kazi. Na sio kuendekeza upumbavu kama huu ambao mmekuja kuniambia hapa.
Sasa ngoja. Kama unajua kabisa tunafanya kazi, kwa nini unaleta talabu? Kwa nini unaleta talabu muda wa kazi?
Dadi, huyu mtoto ananichukulia mimi mrembo eh? Mimi sio Zuchu. Mimi mwanaume, wewe mwenyewe unaelewa. Au sio? Sasa wewe si umetaka kazi, nenda kafanye kazi. Sasa ule wako ulete kaka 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 na kufanya fya.
Wewe Maki, kikubwa nyanyua ngondi zako kafanye kazi. Full stop. Mimi sitaki kingine tena. Kinachofuata ni kifo tu.
Buruza miguu.
Unajua nakupenda sana binti yangu, na unajua nakujali. Nafanya vitu vingi kwa sababu yako. Hata kufanya maamuzi ya kuishi na mama yako kwa sasa hivi ni kwa sababu nimeona uko mpweke. Lakini anyway, kwa nini umeamua tuje tumwage chakula? Sosi ya msingi. Yaani, kwa nini umeamua tumwage chakula mwanangu?
Baba, chakula mimi nilimuona mdudu. Kwa hiyo kwa kumlinda mama nikaamua nikamzuia asile.
Kiukweli najiona mwenye faraja kuwa na mtoto mwenye akili kama wewe. Maana mama yako angekula chakula ambacho kimeingia mdudu, huenda kingemzuru na kingemletea madhara. Basi sawa mwanangu, nakuruhusu ukimwage. Maki. Maki.
Mume wangu, umerudi?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ana mgonjwa, ndio maana akanipigia simu nikaenda.
Ni mara ngapi unatoka humu ndani pasi na kuniambia?
Lakini mume wangu ilikuwa ni ghafla sana, ndio maana nikashindwa kabisa kupigia simu. Ila naomba unisamehe mume wangu, hilo halitajitokeza tena.
Hata kama Maki. Yaani ni muda mchache tu tumetoka na wewe tayari umeshatoka. Alafu anyway, sawa. Unajua leo akili yangu haiko vizuri. Sitaki niendelee kuichosha akili yangu. Lakini nafahamu unafahamu umuhimu wako humu ndani na unajua umuhimu wa kutoa taarifa. Sipendi lijirudie tena hili.
Vipi lakini na nyinyi kwa mkutoka? Ina maana ni kweli mmemwaga chakula?
Samahani kidogo baba. Mama, mwambie ukweli baba, ulikuwa wapi?